Basi unaweza ukaketi. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu na kichwa cha ujumbe ni jinsi ya kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Jinsi ya kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Ni somo ambalo tuliwahi kugusia, lakini tukawa tumeishia mahali. Sana nasikia ndani kwamba tuendelee jinsi ya kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Mungu huwa anasema, na as long sisi tumeokoka na tumempokea Roho Mtakatifu amemiminwa kwetu, basi ni vizuri tujue na kutambua jinsi Mungu anavyosema na jinsi Mungu anavyonena, na anavyonena ananena nasi kwa habari gani, anatutaka nini. Wakati mwingine anataka tufanye jambo kwake, lakini anataka tupate mashauri kutoka kwake, na wakati mwingine anataka tu azungumze nasi kwa habari ya kutufariji au kwa habari ya kutuonya au kwa habari ya mambo mengi kadha wa kadha katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri tujue ni kwa jinsi gani Mungu anavyosema au anavyonena nasi. Na kuna changamoto ambayo ipo sasa hivi katika kanisa. Kanisa, Mungu anazungumza na sisi, lakini changamoto inayokuwepo ni vile tunavyoweza kuipambanua sauti ya Mungu na mawazo yetu. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akawa anazungumza na sisi, lakini tukashindwa kuelewa, tukazani ni mawazo yetu. Na wakati mwingine mawazo yetu yanaweza yakazungumza ndani, tukafikiri ni Mungu, kumbe ni mawazo yetu. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuitambua, kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu inayo channels mbalimbali, au Mungu anazo channels mbalimbali ambazo anaweza akazungumza na sisi. Lakini niulize swali hili, je, unafikiri kuna hatari gani ambayo inaweza ikatokea ikiwa sisi kama kanisa hatutaweza kuisikia sauti ya Mungu? Je, kuna athari zozote ambazo zinaweza zikatupata sisi tusipoisikia sauti ya Mungu? Yeah, ni kweli kuna athari ambazo zinaweza zikatupata endapo hatutajifunza kuisikia na kisha kuitambua sauti ya Mungu. Ninaomba kama watu wa media mnaweza mkaniwekea andiko la Mwanzo 28, Mwanzo 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi 15. Lakini kama una Biblia pia unaweza ukafungua Mwanzo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Watu wa media, kama mambo yatakuwa yamekaa sawa, uniambie. Mwanzo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 15. Ipo sawa? Wote mnaona eh? Hilo andiko linaonekana kwenye screen zetu. 1 2 3 go. Naomba tena urudie kwa sauti.
Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani.
Naam.
Usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Kanaani,
Eh.
nyumba ya Bethueli
Hiyo ni ngapi? Mwanzo 28. Nime oversight. Hiyo nime oversight. Nataka kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli. Nataka pale ambapo Ambapo Sauli aliacha kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilipotea katika masikio ya Sauli. Alafu akaenda kutafuta sauti kwa wafu. Akaenda kusikiliza wafu wanasema nini. Samueli wa kwanza, kwa wanaojua maandiko haraka haraka. Samueli wa kwanza ni sura ya ngapi? Samueli wa kwanza sura ya 28. Samueli wa kwanza sura ya 28. Anzia mstari wa 6. Anzia mstari wa 6 nenda mpaka mstari wa 14. Samueli wa kwanza sura 28. Samueli wa kwanza sura 28. Anzia mstari wa 6. Iko sawa? Haya, 1 2 3 let's go.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Bwana hakumjibu,
Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake,
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Unaona, huyu mtu amekorofishana na Bwana, amefarakana na Bwana, alikuwa ni mfalme. Na Bwana anapofarakana na mtu anakata mawasiliano. Sasa mawasiliano yanakatika. Biblia inasema hivi, cha kwanza akamwomba Bwana, Bwana hakumjibu. Kwa nini? Moja, kwa ndoto. Pili, kwa nini? Kwa Urimu. Urimu ni nini? Zamani kulikuwepo na mawe ambayo makuhani walikuwa wanatumia, yalikuwa yanaitwa Urimu, lakini kuna mawe mengine yalikuwa yanaitwa Thumimu. Thumimu. Kuna Urimu na kuna Thumimu. Sasa kumbuka, wakati wa Agano la Kale, mwanzoni kabisa, hakukuwepo na kitu kinachoitwa Biblia. Lakini Bwana alikuwa anazungumza na watu kwa njia mbalimbali. Mojawapo ndio kama hiyo sasa, ndoto. Ya pili, Thumimu na Urimu. Hii Thumimu na Urimu walikuwa wanavaa, wanashonewa kimfuko fulani, alafu wanavaa shingoni. Na kwenye hivyo vimfuko hawa makuhani ndipo kulipokuwepo na hayo mawe ya Thumimu na Urimu, ambapo kama wakitaka kujua au kuthibitisha kama Bwana amefanya hilo jambo lipate kibali, Thumimu ile na Urimu, mfano Urimu ni jiwe la maamuzi, Thumimu tafsiri yake utakatifu. Kwa wakigonganisha yale mawe, kuna mwanga ambao unatoka, kuna mwangaza. Kwa Urimu ni mwangaza, Thumimu utakatifu. Wakigonganisha, mwanga ukitokea, kuna aina fulani ya mwanga unaotoa kibali kwamba Bwana ameliridhia hilo jambo. Kwa hiyo Sauli anatafuta kibali kutoka kwa Bwana kama awashukie Wafilisti. Urimu na Thumimu haitoi tafsiri yoyote. Anaenda kwenye ndoto, anaomba Bwana amfunulie kwa ndoto, hakuna chochote. Anatafuta sauti kutoka kwa manabii, hakuna chochote. Ndiposa anachukua maamuzi, anakwenda kutafuta mzimu, anakwenda kumtafuta mwanamke mwenye pepo la utambuzi. Kuna roho inaitwa roho ya utambuzi. Niliwahi kushuhudia mama mmoja alikuwa amepagawa na mapepo ya utambuzi. Yule mama alikuwepo rafiki yetu mmoja. Sasa yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa mbea. Kwa hiyo chochote anacho. Kwa sasa, yani tulipofika akaanza kumuita jina fulani, wewe una neema ya Mungu, lakini shida yako una pepo la umbea. Alafu yule dada alikuwa sio wa mkoa wetu. Yawa akakasirika, hawa, kwa jina la Yesu nitakuwasha ngumi.
Sasa hilo lilikuwa ni pepo la utambuzi. Yaani mkianza kuomba, alafu mwingine ambaye nilimshuhudia ni mama mmoja ambaye alikuwa hawezi kusoma kabisa. So, yani hajui, hajawahi kuenda darasani. Lakini alipopagawa na mapepo yale, alishika Biblia akaanza kusoma andiko moja baada ya nyingine. Mapepo ya utambuzi. Kwa kuna mapepo yanayoitwa mapepo ya utambuzi kabisa. Sasa Sauli aliposhindwa kuipata sauti ya Mungu kwa manabii, kwa ndoto, kwa Urimu, akaamua kwenda kutafuta msaada kwingine. Anasema, nitafutieni mwanamke mwenye pepo la nini? La utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Haya, tuendelee. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Mstari wa 8. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Unaona, anajificha. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Mfalme anakwenda kwa mwanamke mwenye pepo la utambuzi, anabadilisha, anavua vazi la kifalme, anauvua utukufu, anavaa aibu, alafu anakwenda kwa mwanamke mwenye pepo la utambuzi nyakati za usiku ili asionekane. Biblia inasema, akasema, tafadhali nibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wanawake wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Huyu mwanamke hajui kwamba anaongea na Sauli mwenyewe. Na hapa Sauli, kabla ya Mungu kuachana naye, wakati neema ya Mungu ingali pamoja naye, alikuwa ni mtu aliyechukia ubatili wa miungu katika taifa lile la Israeli, na aliweza kuua wanawake wote waliokuwa wakitumia mapepo ya utambuzi na uchawi. Kwa hiyo hata hao waliokuwa wanafanya hiyo biashara ya kuagua walikuwa wanafanya kwa siri sana. Lakini sasa unaona kwamba, unajua, utukufu wa Mungu unapopotea ndani ya maisha ya mtu, neema ya Mungu inapoondoka katika maisha ya mtu, huvirudia vile alivyoviacha, akifikiri kwamba ndivyo vimerudi kuwa vya thamani. Kwa sasa Sauli anakirudia kile alichokiangamiza yeye mwenyewe kutafuta msaada kwake. Ogopa sana neema ya Mungu ikiondoka katika maisha yako, kwa sababu vile ambavyo ulivyohesabu mwanzoni kama mavi utaviona vya thamani. Anamwendea, anamwambia, nipandishie msimu wa yule nitakayemtaka kwako. Naye Sauli, sasa huyu mwanamke anamwambia, wewe Sauli amewaua wanawake wengi, amewaua wachawi waliokuwa wanafanya biashara kama hii ya kwangu. Sasa wewe unataka kuniwekea tanzi, umetumwa nini? Sauli anamwapia, yani nakuapa na hapa. Akamwapia kwa Bwana. Umeona hiyo Bwana ilivyoanza, eh? Imeanza na herufi kubwa. Anamwapia kwa Bwana, akasema, aishivyo Bwana. Mbaya sana. Yaani unajua neema ya Mungu ikifarakana na wewe, hata ile hofu ya Mungu inaondoka katika maisha yako. Sasa ona, aishivyo Bwana, Bwana yupi sasa? Yeye anamtaja Bwana wa majeshi. Lakini Bwana hachangamaniki na mizimu. Ila yeye anasema aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Huyu mwanamke bado anaongea naye, hajui kama anaongea na mfalme yule yule aliyekatilia mbali miungu. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli, no, ndipo yule mwanamke aliposema, je, mstari wa 11. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mbona umenidanganya? Mfalme akamwambia, Usiogope, waona nini? Yaani ameungana na wale aliokuwa anawapiga. Usiogope, kwani huyo aliyetokea ni nani? Umeona sura ya nani? Huo mzimu wa nani? Huo mzimu wa nani? Yaani yule mwanamke baada ya mzuka kutokea wa Samueli, alipomwona Samueli akapiga nduru, kapiga ukunga. Alipopiga ukunga, jamaa akajua mambo yametiki. Ambia, usiogope, kwani umeona mzimu wa nani? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mzuka sasa unaongea na Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana. Sauti ya Mungu ikiondoka katika maisha, kuna taabu inayokuja. Sauti ya kiungu inapoondoka katika maisha ya mwamini, inapoondoka katika kanisa, kuna maisha ya taabu, kuna kuishi kwa taabu. Just imagine that sometimes ninapopumzika katika kufunga na kuomba, kuna upweke fulani hivi nausikia, kuna ukame fulani hivi naupitia. Si kwamba nimeachana na Mungu, lakini nimeacha conversation na Mungu. Huyu mfalme anapita katika kipindi kigumu. Mind you, it was so difficult by then kutenganisha siasa na maongozi ya Mungu. Na ndio maana kwa wakati ule utakuta mfalme anafanya shughuli za kifalme, and by then alikuwa akisikia sauti ya Mungu. Ofisi ya kikuhani, ofisi ya kifalme, ofisi ya kinabii zilikuwa ni ofisi ambazo zilikuwa zinafanya kazi consecutively kwa wakati mmoja. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa wakati huo pasipo kuhusika na sauti ya kimungu. Huyu mfalme anasema, nimetaabika sana, nimeteseka sana Samueli. Mimi Samueli nimemtafuta Bwana kwa Urimu. Mimi Samueli nimetafuta kusikia ndoto. Mimi Samueli nimekoma. Samueli, niambie tuendeje? Kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena. This man was in a very terrible time. Huyu mfalme alikuwa katika kipindi kigumu. Usifikiri kwamba kilikuwa ni kitu kirahisi, kwa vile vita alivyovitangaza dhidi ya madhabahu zingine, alafu madhabahu ya Mungu imemwacha, neema ya Mungu imeondoka kwake, ameacha kuitii sauti ya Mungu. Unajua, unapoacha kuitii sauti ya Mungu, God will depart. Sasa narudi, nimeteseka mimi mwenzio, ninaishi kwa taabu. Mimi mwenzio ninaishi kwa dhiki. Mimi mwenzio ninaishi kwa mateso. Samueli, Samueli, mimi hebu sema vile ulivyokuwa unasema mwanzoni. Ninaitamani tena ile sauti ya Mungu iliyokuwa inasema na wewe kwa habari yako, kwa habari ya ufalme. Sema, maana Bwana ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimeikuta wewe, ili wewe unijulishe nifanyeje.
Mzuka wa Samueli unamjibu, unamwambia, kwa nini kuniuliza ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Hayo ndio majibu ambayo mzuka unamjibu. Ikiwa ameshalala, amelala. Samueli ameshalala, haina haja tena ya kwenda kutafuta sauti kutoka kwa mizuka. Pointi ninayotaka kusema hapa, sauti ya Mungu inapokatika katika maisha ya mwanadamu, hutafuta msaada pasipo sahihi. Sauti ya Mungu ikiondoka kwetu, tutajikuta tunatafuta msaada mahala pasipo sahihi. Mind you, huyu alikuwa ni mfalme, huyu alikatilia mbali miungu mingine, lakini end of the time anarudi tena kwenda kutafuta msaada mahali palipo pasipo sahihi. Utasikia twende tena tukasikize mababu wanasemaje kwa habari ya hatima zetu. Namba mbili, sauti ya Mungu inapoacha kusikika kwetu, tutatumia mawazo yetu. Na ujue mawazo ya mwanadamu siku zote sio mawazo ya Mungu. Tukishindwa kuisikia sauti ya Mungu, tutalazimisha mambo yaende kwa akili zetu na kwa mawazo yetu. Katika Agano la Kale, mwishoni mwa Agano la Kale kuingia Agano Jipya, ilipita miaka 400 ambapo ulikuwa ni wakati wa giza kuingia katika Agano Jipya. Miaka 400 ni miaka ya ukimya, ambapo wanathiolojia wanasema it was an apocrypha time, ni wakati wa apocrypha. Apocrypha ni wakati wa giza, wakati wa ukimya kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakati huo wa apocrypha ndipo ambapo watu walitafuta kwa nguvu sana kuisikiliza sauti ya Mungu. Hakusema, na ndipo kukaibuka na waandishi walioandika maandiko mengine ambayo yaliondolewa kwenye Biblia, ambapo kuna vitabu kadha wa kadha, wa Makabayo wakatokea na wengine na wengine na wengine, ambayo baadaye walipokuja kutathmini na kutafiti maandiko hayo hayakuwa na uvuvio wa nguvu za Mungu, bali ni akili na mitazamo ya watu. Sauti ya Mungu inapoondoka kwetu sisi, tutajikuta tunatumia mawazo yetu. Sauti ya Mungu inapoondoka kwetu, tutajikuta tunaiga vitu vingine, tunaiga kutenda. Kama ni mchungaji, nitaiga kuhubiri kama fulani, kumbe nimeshafarakana na Mungu. Sauti ya Mungu inapoondoka katika masikio yetu na maisha yetu, hakuna vitu vinaendaga. Mungu huwa anaongea na watu, na anapozungumza ni kwa ajili ya kufunua utukufu wake. Mungu huwa anaongea na watu, na anapoongea na watu ni ili kufunua utukufu wake. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari wa 2 hadi wa 3, Mwanzo mstari wa 46, mlango wa 46 mstari wa 2 hadi wa 3, maandiko yanasema Mungu akanena na Israeli, yani Yakobo, katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko.
Mungu anapozungumza ni kwa ajili ya kujidhihirisha kwamba yeye ni nani kwetu. Yeye ni Mungu kwetu, na kama ni Mungu kwetu, yeye yupo kusababisha mambo makubwa katika maisha yetu. Unaona, anazungumza na Yakobo, anamwambia Israel, mimi ni Mungu, na kama mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wa baba yako, baba zako. Mimi ni Mungu wa Ibrahim. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Na popote pale Mungu anapozungumza huanza kwanza na title yake na title wa wale watangulizi wa imani. Hata alipozungumza na Isaka, anamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Yakobo, ili kukumbusha agano, kwa sababu Mungu anapozungumza huzungumza na kukumbusha agano. Hata alipozungumza na Ibrahim peke yake, alizungumza akamkumbusha agano. Anamzungumza na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu wako niliyeziumba mbingu na nchi. Hapa anazungumza na Yakobo, anaambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa baba zako, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Isaac, Mungu wa Ibrahim, ambaye nilimwahidi kwamba Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya kuwa baba wa imani, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Anapozungumza vile, Ibrahim anafanya kurifaa agano ambalo aliwahi kuingia na Mungu. Sauti ya Mungu inapokuja na kunena na mtu, huja na nguvu ya kubadilisha hatima yake kabisa. Sauti ya Mungu inapokuja, inakuja na nguvu. Sauti ya Mungu ina nguvu, na ile nguvu ina uwezo wa kubadilisha hatima ya mtu kabisa. Kwani utaniambiaje kwa habari ya Gideon alipoisikia sauti ya Mungu? Gideon alikuwa ni msagangano. Gideon ametoka katika familia ya kimasikini kabisa. Gideon hatusomi na kuielewa habari ya baba yake na mama yake, habari ya ndugu zake, lakini Gideon alikuwa akisaga ngano, na baada ya wakati akiwa anasaga ngano akaisikia sauti inamtaja shujaa. Na Gideon anaisikia sauti ya Mungu. Wakati ameisikia sauti ya Mungu, akasikia kama maji ya baridi yanapita katika moyo wake. Alipoisikia sauti ile, hakuichukulia kama ni sauti ya kawaida. Anamwita shujaa. Gideon anasema okay, ni mimi kweli, mimi ni shujaa, lakini ziko wapi habari zile za Mungu wa Ibrahim? Ziko wapi habari zile za Mungu wa Yakobo? Ziko wapi habari zile za Mungu wa Isaka ambazo tulizisikia? Ambaye nimepanga kukufanya kuwa mwamuzi katika taifa la Israeli. Since then, Gideon alipoisikia sauti ya Mungu, habari yake haikubaki kama ilivyokuwa, alibadilishwa hatima. Hatusomi ni wapi Gideon alikwenda kwenye mafunzo ya kijeshi, lakini alibadilishiwa hatima, akaongoza jeshi kwenda vitani. Na hapo tunasoma habari za Gideon kama mmoja wa waamuzi wakubwa katika taifa la Israeli. Sauti ya Mungu inapoachiliwa katika maisha yetu, hatutabaki kama tulivyo. Tukijua na kuitambua sauti ya Mungu na tukajua kwamba ni nini Mungu anataka katika maisha yetu, the move will change. Kwani utasemaje kwa habari ya Ibrahim? Ibrahim miaka imesonga, hana mtoto, hana picha. Yamkini walishambatizaga mtoto Jina walipoona tu na mke wake, lakini miaka inasonga. Bwana anamwambia Ibrahimu, mimi nimekufanya wewe kuwa taifa kubwa, na mataifa yote ya ulimwengu yataitwa heri kwa jina lako, na mataifa mengi yatabarikiwa kwa jina lako. Miaka inasonga. Sikiliza nikwambie, darasa la Mungu haliangalii ni kwa muda gani umekaa katika kumjifunza, bali inaangalia ni katika kipindi gani umemwelewa yeye. Ibrahimu anatembea, miaka inasonga, mke wake naye anaendelea, miaka inasonga, alafu Mungu anaendelea kumwambia toka nje, hesabu nyota za angani. Anazihesabu, anasema siwezi kumaliza. Anambia nenda kwenye fukwe za bahari, nenda kahesabu mchanga wa baharini. Anasema siwezi kuhesabu. Anasema ndivyo ambavyo nimekusudia kukufanya kama mchanga wa baharini na nyota za angani, uzao wako hautahesabika. Nimekufanya kuwa bora katikati ya mataifa. Ukisikia sauti ya Mungu hautahesabu gharama utakayotembea, lakini utaangalia kusudi la Bwana katika maisha yako. Ibrahim hakutazama ni kwa jinsi gani watu wanampasivu. Ibrahim ameenda, wakati mwingine ameinama, anasema mimi tazama, naenda zangu, lakini sina ambaye atatajwa kwa jina langu. Mungu anamwambia nenda tena kahesabu nyota kama nilivyokuambia. Anasema Baba, siwezi kuzihesabu, simalizi. Sauti ya Mungu haiangalii ni wakati gani uliopo. Sauti ya Mungu haiangalii biological factors. Sauti ya Mungu haiangalii perceptions za watu. Sauti ya Mungu inaangalia kusudi ulilolibeba. Sauti ya Mungu haiangalii tafasiri za kifalsafa. Sauti ya Mungu inaangalia ubora wa hatima. Sauti ya Mungu haiangalii ni kwa namna gani umeumia. Sauti ya Mungu inaangalia ni kwa namna gani watu watakuita mwenye heri. Abrahamu aliumia. Wewe usifikiri ni maswali kiasi gani mwanamke mke wake alikuwa anamuuliza mpaka anamwambia kwamba nenda kalale na Hajiri tupate mtoto, angalau tu basi tumpate mrithi, kwa sababu sisi tunaondoka zetu hapa, ni nani atakayetajwa kwa habari ya urithi wa mali zako? Mungu angalie maumivu uliobeba moyoni. Mungu anaangalia, yaani Mungu anachokiangalia tu ni tolerance yako. Mungu angalie maumivu. Wewe usifikiri Abraham alikuwa haumii. Abraham alikuwa anaumia, lakini wakati wa maumivu yake hakuacha kuisikiliza sauti ya Mungu. Alivumilia. And end of the day, Mungu akaja akambariki na mtoto Isaac. Wewe utaniambiaje kwa habari ya Isaka, ya Yusufu? Utasemaje kwa habari ya Yusufu? Mungu anazungumza na Yusufu kwa njia ya ndoto. Yusufu kipindi hicho alikuwa ni mchanga kwa habari ya kupambanua sauti. Mungu anazungumza naye. Sauti ya Mungu wakati mwingine imebeba mafumbo. Ni vizuri kutulia ili Mungu akupe tafsiri ya mafumbo. Anaota ndoto, anaona yuko shambani na ndugu zake wanafunga miganda. Wakati wanafunga miganda, ghafla mganda wake ukasimama wima, alafu ile miganda mingine ikaja ikainama, ikapiga magoti, ikainama na kusujudu mbele ya mganda wake. Akaenda akasema, nimeota, nimeota, nimeota. Tulikuwa tu shambani, tumefunga tu miganda. Wakati tumefunga miganda, yani nilikuwepo mimi na kaka zangu wote, tumefunga miganda. Wakati tumefunga miganda, nikashangaa, mganda wangu umesimama, afu miganda yenu pa imekuja, imepiga magoti, ikainama, ikasujudu.
Kaka zake hawakuchukulia kitu poa, baba yake na mama yake hawakuchukulia kitu poa, wakamkemea. Akaenda tena cha jua hilo miezi 12 imekuja imemuinamia. Ya jana cha mtoto, leo kubwa lao nimeota, sijua bwana likaja yaani limepiga saluti mbele yangu. Yaani nilikuwa naona sasa ile mianga ilivyokuwa ina nani, baba yake akagundua kwamba wewe acha ujinga. Kwa hiyo sisi na mama yako na kaka zako tutakuja kukusujudia wewe. Lakini Biblia inasema baba yake akalihifadhi hilo neno wapi? Na tangu hapo baba yake aligundua kwamba mtoto huyu amebeba kitu sio cha kawaida. Biblia inasema baba yake akamshonea kanzu nzuri, lakini ndugu zake wakamhusudu, yaani huyu mwache. Siku moja anakwenda bwana ndoto amekuja. Lakini pamoja, sikiliza nikwambie, ukiwa umebeba sauti ya Mungu, haijalishi ni vikwazo vingapi vitakuja mbele yako, one day you will prosper. One day. Unasikia nini ndani ya moyo wako? Na ngoja nikwambie, sauti ya Mungu haiji kwa sauti ya matisho. Sauti ya Mungu haina formula. Sauti ya Mungu huja kwa kila mmoja kwa jinsi Mungu alivyomkusudia. How do you translate what is, unatafsiri nini kile unachokisikia ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako? Sauti ya Mungu inapokuja haiji na makelele na vurugu. Sauti ya Mungu inamwijia kila mmoja personally. Kila unajua kuna watu wengine anasikia kabisa Mungu anazungumza nao kwa habari ya mambo fulani fulani, hana namna ya kuweza kutafsiri, hawezi kutafsiri. Yusufu mapito yanamfanya aendelee kuwa mzoefu katika ofisi ile ya kuitambua sauti ya Mungu. Anaondoka, anafika, anawakuta kaka zake wanachunga mifugo, wanamuona kwamba wanasema, bwana ndoto, ngoja leo tumkomeshe kisebengo kiherehere. Anakuja, afika, vipi bwana ndoto? Bwana ndoto namna gani? Kamata kaka yao wa kwanza wakasema tumuue. Kaka yao mkubwa akaona huruma, akasema jamani, unajua damu ni nzito kuliko maji. Mimi nafikiri tusimuue, tumchukue tu tumchinje nani kondoo mmoja, alafu tu ili vazi lake hii kanzu aliyoshonewa na siku hizi vijana wanawahitaji wazee. Mshua. Ile aliloshonewa na mshua tupake damu. Alafu wakamaliza kupaka damu, wakamchukua kijana wakamtupa kwenye kisima. Mungu alivyo ajabu. Mungu anatengeneza hivi. Unajua vile visima vinakuwaga na maji majira yote kwa ajili ya kunyweshea mifugo, lakini Mungu huwa anaandaa mazingira, anakuandalia mazingira mazuri. Don't mind what are you passing through. God has prepared the way for you. You will not perish. Hautaangamia. Mungu anasababisha kisima kwa kipindi hicho kisiwe na maji, alafu anamtumbukiza. Wanapita Wamidiani, yeah! Hao wanapita. Wakati wanapita, mmoja, sasa ngoja niwaambie, tumchukue tu tumuuze. Wakachukua, wakamchukua wakamuuza. Anakwenda, anachukuliwa na Potifa. Potifa anamwangalia, mbona huyu jamaa? Sauti ya Mungu ukijua kuitembea vizuri nayo itakupa kibali popote pale utakapopita. Sauti ya Mungu iliyokuwa inatembea na Yusufu ilimpa kibali mpaka nyumbani kwa Potifa. Anafika, limke la Potifa linaanza kumtamani tamani. Anaikumbuka kuna sauti huwa ikija katika maisha yangu haitakikani na haya mambo ya ajabu ajabu, maana ita cut off. Kitakachokata sauti ya Mungu katika maisha yako ni maisha ya dhambi. Usiruhusu maisha ya dhambi yatawale maisha yako. Anaisikia ile sauti. Wakati anaisikia sauti ile, mke wa Yusufu anakuja anamwambia lala nami. Anasema, wewe, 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 wewe. Sijaona mahali ambapo Yusufu atakuwa amekaa akafundwa, ila naamini amefundwa kwa ajili ya maisha matakatifu. Anasema nitamtendeje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Alikuwa radhi kuacha vazi akakimbia uchi wa mnyama.
Kuliko kumtenda Mungu dhambi. Anaondoka, anaingia gerezani. Anafika, anaingia gerezani. Mungu huwa anafanya vitu kwenda utukufu hadi utukufu, ufalme hadi ufalme, mamlaka na watu hawa, mwokaji na mnyweshaji. Mwokaji anaota ndoto mwingine, na kila kinachotafsiriwa kinakwenda kutokea kama alivyotafsiri Yusufu. Na anamwambia Bwana, utakapotoka kule, naomba utakapotoka hapa mkaniache, maana mimi najua kwamba mtaniacha. Mtakapofika mbele ya mfalme, nendeni mkaseme, Bwana, kuna bwana mmoja ambaye alitutafsiria ndoto zetu, ndio maana tuko hapa. Mmoja baada ya mwingine wanatoka. Baadaye miaka mingapi inapita, wamesahau. Wanadamu huwa wana tabia ya kusahau, lakini Mungu hana tabia ya kusahau kile alichokiweka katika maisha yako. Mungu hasahauki. Endapo, let me tell you something. The time being, wakati nikiwa mdogo nikawa namwambia baba yangu, one day I'll become a great preacher here in Tanzania. Siku moja nitakuwa mhubiri mkubwa hapa Tanzania. Baba yangu akaniambia, nakuombea mwanangu. For that time sikuwa na ndoto za kuwa mchungaji wala sikuwa na ndoto za kuwa chochote. Ila najua kwamba nilikuwa na organize mikesha ya nyumba kwa nyumba na nilikuwa naendesha hiyo mikesha na ilikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida sana. Sasa siku moja, sasa nimepata nafasi, ninakwenda chuo cha ualimu. Naenda chuo cha ualimu. Wakati naondoka kwenda chuo cha ualimu, nikamwambia mzee, yaani nitakwenda chuo cha ualimu alafu nikirudi mimi, yaani nitafundisha kwa muda mfupi tu alafu nitaacha kazi. Nitamtumikia Mungu. Ila sina ndoto za kuwa mchungaji. Ila nitakuwa napita mkoa kwa mkoa na by that time nitakuwa na kitambi kiko hapa hivi. Kwa hiyo tai itakuwa inaning'inia tu hivi. Haleluya, Bwana anaokoa, Bwana anapenya, Bwana anaponya, Bwana anagusa, Bwana. Ikikuwa hicho kitambi sasa hivi, na ninaona kabisa nitaondokaga tu hivi hivi. Na hata siku nikifa sitatoa taabu ya watu kushika pua, kwa sababu mimi nitakufa nikiwa mkavu kabisa. Anajichuria wala sijichurii, kwani kufa sikupo. Yusufu miaka 2 inapita, yuko gerezani, wale jamaa zake wameshaondoka, wanafika kwa Farao. Baada ya muda, Farao naye anaota ndoto. Miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Mnyweshaji anasema ama alikuwepo jamaa mmoja kule gerezani ambaye alitutabiria, alimtabiria yule jamaa aliyekatwa kichwa, alafu amenitabiria na mimi. Nafikiri mfalme huyu jamaa angetosha katika eneo hili. Anasema nendeni mkamlete. Anasema Yusufu, mfalme anakuhitaji kule ikulu. Anafika ikulu, anasema nitafsirie ndoto hii. Anasema mfalme, hayo ni walikuwa ng'ombe saba walionona na ng'ombe saba waliofanyaje? Waliokonda. Anambia ng'ombe saba walionona ni miaka 7 ya shibe. Miaka 7 nani, ng'ombe saba waliokonda ni miaka 7 ya njaa dunia nzima. Kwa hiyo ni hivi mfalme, katika hii miaka 7 ya shibe tukusanye vyakula, tujaze ghalani, kila mahali kuwepo na chakula, because we will feed the world, tutailisha dunia. Mfalme alipoangalia akasema, hii kibali, sauti ya Mungu ikakupe kibali katika maisha yako kama Yusufu alipopokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Upenye pasipo CV. Yusufu anatoka anakwenda moja kwa moja ikulu, anakwenda kuwa waziri mkuu. Alafu sio waziri mkuu tu, anakuwa waziri wa mipango. Niambie CV za Yusufu, alisoma chuo kikuu kipi? Lecturer wake alikuwa ni nani? GPA yake ilikuwa ni ngapi? Lakini akafanya takwimu. Bwana akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutumie kupita vile watazamavyo wanadamu, in Jesus mighty name. Wasemavyo hayawezekani, Mungu anasema yanawezekana. Yusufu alikuwa, he was just a mere person, but God has given him a grace to feed the world. Kaka zake walikuja kumsujudia, hawakuja?
Walikuja kupiga magoti, hawakuja. Na wewe waje wakupigie magoti katika jina la Yesu Kristo. Aibu yoyote ambayo iliwahi kutajwa katika maisha yako, Bwana akaiondoe. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanaweza kuwa wameambiwa, yaani wewe uko huko tu, uko huko tu kama bonus ya familia. Wewe sio bonus ya familia. Umebeba baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwanza as long umeokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, you are a gate of your family. Wewe ni lango la familia ya kwenu. Kwani utaniambiaje kwa habari ya Daudi? Daudi alikuwa ni mtoto mdogo katika familia ya kwao, katika familia ya Yese. Yalikuwepo majiant, tena wengine walikuwa ni wanajeshi, walikuwa wakipigana enzi za Wafilisti. Daudi akiwa kadogo, katoto kadogo kalikokuwa kanapiga zeze machungani, anawatuliza kondoo za baba yake. Daudi, neema ya kifalme na utawala, alianza kutawala simba na dubu akiwa machungani. Aliongoza flock ya mifugo, alitisha wanyama wakali porini. Mungu anaangalia anasema, this is not a normal guy. He has a kingship seed within him. Ana mbegu ya kifalme katika maisha yake. Kazi zake wanaletwa ili Samueli apate kujitafutia mfalme kwa ajili ya Bwana. Anapita wa kwanza mpaka wa mwisho. Bwana, yani Samueli mwenyewe akiangalia anasema, hili lijitu la miraba minne, yamkini Bwana ndiye anayemtaka. Bwana anamwambia, sitazami kama watazamavyo wanadamu. Mimi naangalia ule moyo mororo ambao utatambua namna ya kuni. My friend, my friend, kama ukiwa na moyo mwelekevu kwa Bwana, sauti ya Bwana itaondoka katika maisha yako and you will not remain the same anymore in Jesus name. Daudi anakwenda kuletwa, anakwenda kuletwa machungani. Mimi napata picha, amepigwa na vumbi, nywele hazijachanwa na viatu vyake vinakwenda upande upande, yuko na kazeze kake yamkini na kamkoba ka kichungaji. Anafika pale, Mungu anamwambia huyu ndiye, huyu ndiye. Bwana akakunyoshea mkono wake katika jina la Yesu Kristo, kama alivyomnyoshea Daudi kutoka machungani. Bwana naye, usijidharau. One day you'll be somewhere. You know there is no a story to tell without a history. Hakunaga historia, nani historia ya kupiga pasipokuwa na historia ya nyuma. Lazima kwanza utengeneze historia, alafu ndio uje upigie story. Bwana, nilipitaga 1 2 3 4 5 6. Bwana ameniinua. I'm not a normal person. Juzi nikamwambia kwamba Mkristo sio mtu wa wastani wa kutafutwa kwenye wastani. You are a top in Jesus mighty name. Wewe ni mtu wa juu na Bwana amekusudia makubwa. Walk boldly. Tembea kwa ujasiri. Cha msingi ijue sauti ya Mungu. Mungu anataka nini kwako? What God desire from you. Daudi, Mungu anampaka mafuta kwa kumpitia nabii Samuel. Anaondoka. Amepakwa mafuta. Tena amepakwa kisirisiri ujue. Samuel mwenyewe alikuwa anamhofu Sauli. Anasema hivi Sauli akinisikia si hataniua. Anasema hapana, wewe nenda tu kaseme kwamba mimi nimekuja ili nije nimtolee Bwana dhabihu, alafu chukua mafuta kisirisiri. Alafu unajua Samuel alipakwa mafuta mara tatu. Yale ya pembe ndiyo yalikuja kufungua malango na jamaa akapaa akaingia mpaka ikulu. Bwana akupake mafuta ya pembe kwa jina la Yesu Kristo. Yale ya chupa hayatoshi, pokea pembe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamaa anatoka, anaingia ikulu, anakuwa mfalme moja kwa moja. Nani alimfanyia mentorship? Alikwenda kwenye darasa gani la uongozi? Darasa la Roho Mtakatifu. Alijua kuisikiliza sauti ya Mungu, na ndio maana ufalme wake. Ngoja nikwambie, siku hizi mnawekaga bendera zile bendera zenu za Israeli, si mnaweka kwenye nyumba zenu? Ukiwa ofisini si unaweka hata ofisini? Ukiwa nani chumbani kwako si Ile bendera ya Israeli ina rangi ngapi? Ina rangi ngapi? Ina rangi mbili. Rangi ya kwanza rangi nyeupe, utakatifu. Alafu rangi ya pili blue, utukufu. Alafu katikati kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nyota. Ile star mnaielewa maana yake ni nini? Mnajua tafsiri ya ile nyota? It is a Davidic star. Ni nyota ya Daudi. Yaani wale jamaa ili kumkumbuka Daudi wakasema this is a Davidic star. Hii ni nyota ya David. Ni ukumbusho. Bwana akafanye kukumbukwa na ndugu na jamaa na vizazi vya kwenu katika jina la Yesu Kristo. Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi wanamkumbuka? Alijua namna ya kutembea. Yaani alafu ngoja nikwambie, yule jamaa alikuwa na makosa mengi na madhaifu mengi, yaani na makashikashi mengi, sarakasi nyingi sana zilikuwa kwenye maisha ya Daudi. Lakini ile jamaa ambalo lilijua, na ndio maana ngoja nikwambie, Sauli si alifanya dhambi? Dhambi gani alifanya Daudi? Sauli ni kutokuitii tu sauti ya Mungu, si ndio? Hakuitii. Mungu amemwambia teketeza kila kitu. Yeye akaenda akateketeza, akaona vile vizuri vizuri, alafu akavileta. Alipoulizwa akasema hivi ni kwa ajili ya dhabihu kwa Bwana. Sasa Bwana anamwambia, kwani umesikia kwamba Bwana anampendeza au moyo uliojaa utii? Sasa nimekukataa. Lakini lile jamaa lenyewe li Sauli kwanza liliwahi kuwapeleka wanajeshi vitani kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana akawachapa, lakini akamsamehe baadaye. Baadaye tena alikuja akamchukua mke wa mwanajeshi wake akalala naye. Alivyolala naye ndio kikatokea kilichotokea tena, akambebesha ujauzito. Alipombebesha ujauzito akasema nendeni mkamuite, mwambieni aje nyumbani. Akampeleka nyumbani kwake, akamwambia nenda nyumbani. Akasema bwana wangu mimi, yani majeshi yanapigana alafu mimi nimekwenda kupumzika na familia yangu. Kwa kweli bwana, maana kwamba alikuwa anataka asingizie alafu baadaye mimba ionekane nani ya kwake, sio ya mfalme. Ilikuwa ni aibu. Baadaye jamaa anagoma, anasema sasa kwa sababu amegoma, mchukueni mpelekeni mbele ya vikosi, mbele kabisa. Yaani vita vitakavyopamba moto, si wale wa mbele mbele ndio wanaochinjwa, naye awemo mmoja wa kuchinjwa. Jamaa akachinjwa. Alafu jamaa akaja akajimilikishia nani? Mke wa mwanajeshi wake. Mungu anamchukua nabii anampeleka kwake, anasema hivi, kuna tajiri mmoja alikuwa na kondoo 100. Alafu alikuwepo na maskini mmoja alikuwa na kondoo huyu. Siku moja huyu rafiki yake, huyu tajiri rafiki yake akamtembelea. Alipomtembelea huyu tajiri akaenda kumnyang'anya huyu maskini kondoo huyo mmoja, akamchinjia rafiki yake. Huyu mtu afanywaje? Hasira ya Daudi ikawaka, akasema huyo naye anatakiwa apotee kwenye uso wa dunia, ateketezwe kabisa, mzulumati mkubwa mmoja huyu, namba moja, mzulumati namba moja, hatari sana. Ambaye basi ni wewe. Ni wewe. Kwa nini umemuua nani? Alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Uria. Umemuua Uria alafu umemchukua nani? Mke wake. Kwa hiyo na wewe unatakiwa Bwana, kumbuka rehema. Katikati ya mabaya kumbuka rehema. Mimi mtumishi wako tu. Alikuwa ni mwepesi wa kunyenyekea na kushuka. And that's why katika falme ambazo zimewahi kuwepo, ufalme wa Daudi ulikuwa ni wa pekee sana, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Hata kama Bwana hasira Sauli, hakuna mahali ambapo Biblia inaonyesha kwamba alishuka akanyenyekea. Tunapobaini kwamba njia zetu zimekwenda contrary na Mungu, tukarudi, sauti ya Mungu inarudi katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu wanaweza wakaisikia sauti ya Mungu lakini wakashindwa kuipambanua. There is a problem. Sikiliza. Kuisikia sauti ya Mungu ni hatua ya kwanza. Kuisikia sauti ya Mungu ni hatua ya kwanza. Lakini kuitambua sauti ya Mungu na kuitendea kazi ni hatua nyingine inayoweza kuleta matokeo makubwa na mabadiliko katika maisha yetu. Moja, kuisikia sauti ya Mungu.
Unajua kuna kuisikia alafu ukashindwa kuielewa. Lakini namba moja, kuisikia sauti ya Mungu na kuitendea, kuisikia sauti ya Mungu namba moja. Lakini kuisikia na kuitendea kazi inaweza ikaleta mabadiliko makubwa na matokeo makubwa katika maisha yetu. Katika Biblia kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Samueli. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 11. Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahala pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka asiweze kuona, na hata taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahala pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Sikiza, Samueli alipoitambua sauti ya Mungu aliitikia. Samueli aliposikia sauti ya Mungu aliitikia. Lakini alipoitika hakujua tena, ilikuwa ni sauti ya wazi, hakujua kwamba ni nani anayemuita. Samueli, Samueli. Akaitika, akakimbia kwa Eli. Eli akamwambia, mimi sijakuita, nenda kalale. Mara ya pili, sijakuita, nenda kalale. Mara ya tatu, Eli akagundua, okay, huyu mtoto bado ni mchanga kiroho, anayemuita ni Bwana. Akamwambia, nenda kalale, itakuwa atakapokuita tena kwa mara nyingine, sema, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Sauti ya Mungu haiwezi ikafanya maamuzi katika maisha yako mpaka utakapoitambua kwamba ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haiwezi ikafanya chochote katika maisha ya mwanadamu mpaka mtu atakapojua kwamba kumbe hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, Mungu hakuweza kusema jambo lake mpaka Samueli alipotambua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Na Mungu alitaka kumweleza Samueli kile ambacho alitaka kuifanya katika familia ya Eli. Maana familia ya Eli pamoja na vijana wake wamekwenda kinyume na sheria na kanuni za Mungu. Alipokwenda kulala, alipoita kwa mara nyingine, anasema, sema Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Baada ya kujua kwamba sasa amesha acknowledge hii sauti, anamwambia, tazama, nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia katika taifa la Israeli masikio yake yatamwasha. Unaitambua sauti ya Mungu? Mungu anapozungumza katika maisha yako unaitambua. There are four channels. Kuna channels kama 4 kama sio 5 ambazo Mungu anatumia kuzungumza kwa maisha ya mtu, ambayo tutakuja kuangalia wakati mwingine. Channel ya kwanza tunasema ni channel ya ndoto na maono. Channel ya pili tunasema ni channel ya neno. Channel ya tatu ni channel ya sauti za watumishi wa Mungu. Channel ya nne ni sauti ya moja kwa moja ambayo inaweza ikawa ni sauti ya nje au ni sauti ya ndani, yaani sauti ya wazi kabisa au sauti ya ndani. Wewe unaweza ukaipambanua sauti ya Mungu. Wewe unaweza ukaipambanua sauti ya Mungu. Wakati mwingine unaweza ukasikia ukasema kwamba hii ni sauti yangu mimi mwenyewe.
Unaweza ukasikia ni mawazo yangu, lakini unapokuwa unajitafuta katika uwepo wa Bwana ndipo unapoweza kuipambanua unaweza kupambanua mawazo yako, na ndipo unapoweza kupambanua sauti ya Mungu. Simama kwa miguu yako. Katika nyakati hizi tunatamani sana kuitambua sauti ya Mungu, na katika kutambua sauti ya Mungu ni lazima tutembee katika sauti ya Mungu, lazima tutembee katika njia za Mungu ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu. Kuna gharama ambazo lazima tuziingie. Lazima wakati mwingine tujinyime kwa habari ya miili yetu sisi wenyewe, hata wakati mwingine kama ni kufunga na kuomba, hata wakati mwingine yale ambayo tunaona kwamba ni ya faida kwetu tuachane nayo, tutafute uso wa Mungu, tutulie mbele za Bwana, tunyenyekeshe mbele za Bwana, tuachane na mambo mengine yote, tuisikilize, tutafute Bwana anataka kusema nini na sisi, ili tuweze kuwa watu wa faida kwa habari yetu sisi wenyewe na kwa habari ya Mungu mwenyewe. Ni lazima tujue kuisikia sauti ya Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Inua mikono yako juu. Kwa sababu ya muda, nilitamani tumpe Roho Mtakatifu nafasi na Roho Mtakatifu aweze kusema na sisi, lakini ninachoamini kuna mtu ambaye umekuwa ukitafuta kuisikia sauti ya Mungu na hujui kwamba sauti ya Mungu inasikilikanaje katika masikio yetu. Sauti ya Mungu ni sauti ya upole. Sauti ya Mungu haiji nje ya hisia zetu, inakuja ndani ya hisia zetu, lakini sauti ya Mungu imebeba nguvu. Sauti ya Mungu ina matumaini. Sauti ya Mungu ni sauti iliyobeba matumaini. Sauti ya Mungu inajua ni nini ambacho unapitia saa hizo. Sauti ya Mungu inaona. Sauti ya Mungu inaleta matumaini katika kile ambacho alishawahi kusema na wewe, na wakati huo unaona kabisa kwamba there is no breakthrough, hakuna mpenyo, lakini Bwana anaona kuna njia. Sauti ya Mungu inahitaji moyo uliotulia. Sauti ya Mungu inahitaji moyo uliobeba utayari. Sauti ya Mungu inahitaji moyo wenye kiu. Sauti ya Mungu inahitaji moyo wenye shauku. Sauti ya Mungu haihitaji papara. Watumishi wote wa Mungu, generals wote wa Mungu, Mungu alizungumza nao wakiwa katika utukufu, wakiwa katika utulivu, wakiwa katika utayari wa kumsikiliza Bwana. Sauti ya Mungu haiji katika wingi wa fikra na mawazo ya maisha kwamba tutaishi vipi. Sauti ya Mungu inasema, Bwana, ni kweli nimelisikia neno lako kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuexperience sauti yako, sijawahi kuexperience nguvu zako. Ninatamani Bwana useme na maisha yangu, ninatamani yangu. Bwana huwa kuna kitu anataka katika maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha yako, hata katika kutufanikisha anataka tujue jinsi ya kumsikiliza yeye na kutembea na yeye. Wote waliotembea na Bwana, usiogope kushuka kwenda Misri, kwa sababu nimekufanya kuwa taifa kubwa. Mungu anazungumza naye, anazungumza naye. Sauti ile iliposikika katika masikio ya Yakobo, Yakobo akagundua kwamba hii sio mawazo yangu. Pale akasujudu, akachukua jiwe, akamimina mafuta, akasema hii ni nyumba ya Bwana. Akapachakua pale kwa madhabahu, akamimina mafuta, akasema here is Bethel, Bethel nyumba ya Mungu. Na hata alipokwenda kwa mjomba wake Labani, wakati anarudi akapita tena pale Betheli kuja kuisha agano kati yake na Mungu pale Betheli. Anaikumbuka ile sauti, anaikumbuka ile sauti. Na hata aliporudi, Mungu alimwambia kwamba nitakurithisha hii nchi, hii nchi nimewapa baba zako, nimewapa baba zako. Mungu anazungumza naye kwenye ndoto, japokuwa ni ndoto ambayo Bwana huwa anazungumza kwenye ndoto, na hizo ndoto haziwapi kutulia. Leo tunataka tukamwambie Bwana.
Ni kweli Mungu alizungumza naye, ili poa, alichukua mafuta akamimina, akasema nimeingia agano na Bwana, nataka Bwana lile ambalo amelizungumza na mimi, ninamimina mafuta. Akasema naingia agano na Bwana, hiki ambacho amekisema nataka athibitishe kwenye maisha yangu. Ulipo ni nchi ambayo nimewaridhia baba zako, nimewapa baba zako, na kama nimewapa baba zako na vizazi vyao, hata na mimi ni sehemu ya vizazi vya baba yangu. Mimi ninaondoka, sijui ninakokwenda, lakini Bwana amesema hapa ametupa. Akaondoka akafika kwa Labani, Bwana akamtajirisha, na Bwana akamtokea kwenye ndoto, akampa kondoo, akampa ng'ombe, akampa mali, akampa utajiri katika ndoto. Na alipoamka akaweka alama, akachukua fimbo, akachora alama, akasema Bwana ameniambia nitakupa wanyama na kuzidi. Alipoota ile ndoto akaona wanyama wake ni wa madoa madoa, naye akachukua fimbo akaweka alama ya madoa madoa. Wanyama walipokwenda kunywa maji, akaichukua ile fimbo akachovya kwenye maji, akanyanyua juu. Aliponyanyua juu, wanyama wote waliozaa wakazaa wanyama wenye madoadoa. Katika ndoto ndipo Bwana alimwambia wanyama wenye madoadoa ni wa kwako. Kuna watu ambao Bwana aliwahi kusema nao kwenye ndoto kwamba nyinyi sio watu wa kawaida, nyinyi ni watu wa maana sana. Bwana amekwambia wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa kumiliki katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kuna watu ambao waliwahi kusikia sauti ya Bwana inasema, na hata sasa hiyo sauti inarudi kwa nguvu tena. Ninasikia kuna watu ambao wanakwenda kupenya tena. Ninasikia Roho wa Bwana anagusa mwanamke mahali, ninasikia Roho wa Bwana anagusa mwanaume mahali. Yamkini umekata tamaa, nimekuja kama mjumbe wa Bwana kukuambia ni wakati unapitia, lakini leo Bwana amerudisha tena ile hatima yako. Wewe sio mtu wa kawaida, kuna kitu Bwana anasababisha kwenye maisha yako. Hiyo sauti sio mawazo yako, ni mawazo ya Bwana, ni sauti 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 ya Bwana. Ninasikia mfumo wa nguvu za Bwana, ninasikia mfumo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Sauti ya Bwana inaniambia nikuambie, mwanangu, wewe mlingane tu Bwana. Mwanangu, wewe usiache kutafuta uso wake. Hiyo sauti yake inapokuja kwenye maisha yako ina lengo la kukufanikisha. Mwanangu, usikate tamaa. Mwanangu, usikate tamaa. Kuna watu ambao Bwana amewakusudia makubwa, amewakusudia makubwa. Kuna wengine waliwahi kuona kwenye maono wakimiliki majengo makubwa, wameona kwenye majengo, kwenye maono wakimiliki uchumi mkubwa, wameona kwenye maono wakimiliki ofisi kubwa, wameona kwenye maono wakimiliki makampuni. Leo Bwana anasema hiyo sauti nimesema na wewe. Kuna wengine waliwahi kutabiriwa kwamba nyinyi sio watu wa kawaida, lakini wakiangalia maisha yao hayasongi. Mwanangu, wacha nikwambie, Bwana ameniambia sauti yake inapokuja huwa hairudiki nyuma. Kile ameahidi, kile ameahidi, kile ameahidi, kile ameahidi, shikamana naye. Daudi alipoota hakuchukulia kawaida, alimimina mafuta, akasema Ni mkato chaneli. Bwana anasema usiangalie mahali unapitia, angalia kila amekusudia kwenye maisha yako, kila amekusudia kwenye hatima yako. Yakapa shana masakata rikaramanda. Umelia sana, sio Bwana amekuacha. Umesikitika sana, sio kama Bwana amekuacha. Umeinama moyo wako, bado Bwana hajakuacha. Ni wakati tu. Hiyo sauti, hiyo sauti, hiyo sauti, hiyo sauti, hiyo sauti uliyoisikia ing'ang'anie, ing'ang'anie, ing'ang'anie. Alikwambia wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Hiyo sauti ing'ang'anie, ing'ang'anie. Hiyo sauti alikwambia utamiliki mataifa na malango ya mataifa utamiliki. Hiyo sauti ing'ang'anie, ng'ang'anana, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Ayakata shena masika rema shanama rakabase shanabasaya rekezekete. Amekwambia utakuwa mhubiri mkubwa sana. Hiyo sauti usiachilie, ing'ang'anie. Sio mawazo yako, sio mawazo yako. Kila lililo jema Bible inasema latoka kwa Bwana, wala mabaya hayatoki kwake. Bwana anasema kila shina jema latoka kwake, la uovu ni la yule adui. Linalosema lenye baraka ni kwa ajili yako, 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 ni kwa ajili yako. Nami nasema pokea, pokea hiyo sauti, pokea mpenyo, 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 pokea mpenyo. Raka raka kaka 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 raka kaka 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 raka kaka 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 raka kaka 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 raka kaka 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 raka kaka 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 ramashanda rababa rabazakata rababababa rababababa. Wewe sio mnyonge, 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 wewe sio mnyonge. Umeketishwa pamoja na Kristo, umeketishwa pamoja na Kristo. Wewe sio mnyonge tena, wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge, wewe sio mnyonge. Kwa jina
Sha. Nisikilize. Nisikilize. Nataka niombe na watu ambao walikuwa na masikio ya kusikia na wakaweza kuisikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ya majira na nyakati ambazo wanaweza wakawa wanapitia, hiyo sauti hawaisikii tena. Tafadhali kimbia mbele ambacho kimetokea. Kimbia mbele mara moja. Kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele. Hakuna dhambi uliofanya, lakini ni kwa sababu tu kuna majira na kuna wakati ambao ulipita. Unasikia kabisa wewe ni mpweke na unatamani hayo majira, unatamani hizo nyakati, unatamani hizo nyakati, unatamani zimekuwa kama ndoto. Laiti zingejirudia, laiti zingejirudia. Bwana anasema this is a high season. It is a high season. It is a high season. Simama tu mbele za Bwana. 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 Simama mbele za Bwana. Ni nyakati tu ulikuwa unapita, lakini sasa kuna nguvu tena imeachiliwa. Kuna manto tena, kuna manto, kuna vazi, kuna vazi la utukufu. Bwana anakwenda kukuvisha. Simama ili utoe nafasi watumishi wa Mungu waweze kupita kwa kuwekea mikono. Wazee wa kanisa tusaidieni, wazee wa kanisa tusaidieni. Kuna manto ambayo inaachiliwa tena, kuna manto ambayo inaachiliwa tena, kuna manto ambayo inaachiliwa tena. Tusaidieni hao watu wasimame ili watumishi wa Mungu wapate nafasi ya kupita. Rakakataka reketezekete rakakakakaka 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 rikakakakaka. Hata huko nyuma, wewe fungua chuma wako, wewe fungua chuma wako, wewe fungua chuma wako, mwambie Bwana, nirejeshe enzi yangu, nirejeshe
Pia